Jambo, leo tuna Jennifer Kayombo, msichana mdogo aliyeamua kuandaa tuzo kwa ajili ya wanaharakati wa masuala ya kijinsia. Lengo ni kutambua juhudi zao ili kuleta usawa wa kijinsia nchini Tanzania. Mimi ni Hadija Halifa, karibu.
Tanzania Feminist Awards kwa ajili ya kutambua mchango wa watu, taasisi ambazo zimekuwa zikifanya kazi kwenye masuala ya usawa wa kijinsia.
Ndo kwanza nimefika.
Sawa, kama umenisikia vizuri, tumesema tuna njia mbili.
Jennifer yuko na timu yake wakiangalia ni namna gani watakavyopata washindi na namna watakavyowatunuku.
Ya kwanza ya kujaza fomu, ya pili ni nomination ya hawa watu ambao tunafanya nao kazi.
Twende.
Tunachoangalia ni mtu apate tuzo, mtu ambaye kweli analeta impact katika jamii. Tunaona kazi kubwa imekuwa ikifanyika, lakini watu wengi wamekuwa bado hawatambuliwi kwa kazi nzuri ambazo wamekuwa wakizifanya, hususan katika nchi yetu ya Tanzania. Tunaona tunapiga hatua kubwa sana kwenye masuala haya, lakini bado kama jamii haijaendelea kutambua mchango mkubwa ambao umekuwa ukifanyika.
Tumeshuhudia linapokuja swala la wanaharakati wa kijinsia linakuwa na mitazamo hasi sana. Je, imekuwaje kwako?
Tuongelea neno feminist, ni neno ambalo kijamii linaonekana ni kali sana, lakini ni neno ambalo linaonekanaga huwa ni watu feminist ni watu ambao either wanachukia wanaume ama hawapendi wanaume. Sisi kama Tanzania Feminist Awards Initiative, lengo letu ni kuweza kubadilisha mtazamo wa jamii na kuamini kuwa tunaamini katika usawa wa kijinsia linapokuja kwenye swala la fursa, swala la haki na swala la jukumu, kwamba mwanamke na mwanaume ni watu ambao wako sawa. Na ukiangalia watu wamekuwa wakifanya hizo kazi kwa kiasi kikubwa sana, lakini wamekuwa hawatambuliki ama kazi zao zimekuwa hazionekani, labda kwa sababu wanaishi katika maeneo ambayo hayana social media, au labda ni kwa sababu wamekuwa hawatokei sana kwenye vyombo vya habari. Kwa lengo letu kubwa ni kuweza kutambua watu wa namna hiyo ili waweze kuja na kuonekana kazi ambazo wanafanya.
Vigezo vyako ni nini katika kutoa tuzo hizo adhimu na za kwanza Tanzania?
Kwanza tutakuwa tuna fomu ambayo tutakuwa tunaisambaza online, watu kuweza kujaza na kutuonyesha kazi ambazo wamekuwa wakizifanya katika kuleta usawa wa kijinsia katika jamii zao. Lakini pia tutafanya kazi na mashirika ama wadau wetu wa karibu wa masuala ya kijamii waweze kuteua watu ambao wameona wamekuwa wakifanya kazi kubwa sana kuleta usawa wa kijinsia katika jamii zao.
Mimi kama mwanaharakati pia kwa upande wangu nasema ni hatua moja kubwa sana ambayo tumepiga, kwa sababu kwa miaka mingi tumekuwa tukipaza sauti, tunataka tuwaone vijana hasa wa kike wakiwa mstari wa mbele kwenye kuleta mabadiliko. Kwa kama tukimwona msichana mwenzetu huyu binti mdogo kama mimi, tuna kama wengine ambao wako nyuma yake, tunamtazama akiwa amefanya jambo kubwa kama hili kwa Tanzania na Afrika, nafikiri ni wakati sahihi kabisa wa kusema hongera kwa vijana wote Tanzania na Afrika kwa ujumla. Lakini pia tuchukulie hii kama njia mojawapo ya uchechemuzi na ile kuamsha ari kwa vijana wengine kuja na vitu vya kibunifu vikubwa zaidi, kwa sababu ukiangalia ni msichana mdogo amekuja na kitu ambacho kinaweza kinatoa tuzo na kuthaminisha harakati za vijana wengine ambao wanajaribu kuleta mabadiliko kwenye jamii na kuleta maendeleo kwa vijana kwa ujumla na kwa jamii kwa ujumla.
Wacha na mimi nijitafakari, wala unaweza kunyakua hata tuzo moja tu. Lakini ngoja tumsikilize mshauri wa Jennifer. Je, anasemaje?
Ye kuwa kama binti wa kike kufikiria jambo kama hili na kuanza kulifanyia utekelezaji, inahamasisha mabinti wenzake kupambania ndoto zao kuelekea katika mafanikio. Lakini pia sio tu kwa binti wake ambao wako Tanzania peke yake, ulimwenguni kote. Mtu anapoona mwenzake kafanya jambo zuri, linampa hamasa mwingine ambaye labda aliwaza kufanya jambo fulani akashindwa, lakini kuna mwenzake ametekeleza, basi inamtia nguvu kuweza kutekeleza. Lakini pia kama unasema vijana ndio nguvu kazi ya taifa ya leo na lijalo.
Ukiwa kama ni msichana mdogo, je, hizi tuzo tutegemee zitakuwa za kwanza na za mwisho au utawachia jahazi wengine?
Tuzo hizi lengo letu tumezianzisha mwaka huu, lakini ni tuzo endelevu kwa sababu tunaamini ya kwamba kazi kubwa za masuala ya harakati ya kijinsia zinafanyika kila kukicha na watu wamekuwa wakifanya kazi nzuri kila kukicha. Hivyo tunaamini ya kuwa zitakuwa ni endelevu, na kwa sababu sifanyi kazi peke yangu, ninafanya kazi na timu yangu na tunafanya kazi ndani ya shirika. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba zitaendelea kufanyika hata kama mimi nisipokuwepo.
Jennifer, kwa niaba ya DW na kuhakikishia kwamba utafanikiwa katika tuzo zako na Mungu atakusaidia. Hili ndilo tunalotegemea kwa kila msichana, afanye mabadiliko katika jamii yake. Wewe pia unaweza kufanya mabadiliko.
Chukua jukwaa. Mimi ni Hadija Halifa, kwa heri.